Ladies and gentlemen, allow me to paint a picture for you. When I visited the drug dens of Mombasa, my heart was shattered. I witnessed the sons and fathers of our nation ensnared in the grip of addiction and consumed by darkness of drug abuse. Their bodies bore the scars of their struggles, and they were suffering from multitude of physical and emotional wounds. Those ones could not contribute to the economic growth of our country, as they were slaves of unga, cocaine, and I saw great suffering in my children. And therefore I decided to become a mother of those young men. And I decided to make sure that everyone will hear about this boy child. Nikasema hao ambayo nilienda huko den za Mombasa, nikakuta wa vijana wamekunywa, wamejiingiza mihadarati, wako na vilema, watu ambao ukiwaangalia huwezi kuwapenda, lakini ndani yao Mungu ameweka destiny kubwa. Na ndio nikasema sisi katika hii nchi ya Kenya lazima tubadilishe mawazo na fikra zetu na tuanze kuwasaidia ndio watoke kwa mihadarati, wawe wa mtu ambaye hawataongea juu ya unga na cocaine, watakuwa wakiongea juu ya familia na utajiri wa nchi. Why do I share this heart-wrenching image with you? I hope to ignite a fire within each one of us, a fire that drives us to change the narrative of despair of a lost generation and to create a narrative for a greater future destiny of our children, for a sober, healthy, and prosperous citizens. I firmly believe that every one of us can do something to make a difference in the lives of our youth. Sadly, I must report that NACADA reports reveals that our children are initiated into consumption of alcohol, drugs and substance abuse before even the age of 20 years. Tunasema hii mambo ya mihadarati imeanza kufikia watoto wetu wakiwa wachanga kutoka primary. Siku hizi ukienda kuna watu ambao ni waovu ambao wanauzia watoto wetu madawa zikiwa kwa peremende, zikiwa kwa biskiti, na wanajua wanawaingiza kwa dawa. Wakifika secondary ndio hata wanazidisha zaidi na bangi na mambo mengi. Wakifika university ndio unakuta mambo imebadilika. Sisi wazazi kazi yetu ni kufanya kazi, kusomesha watoto wetu, na wakifika kiwango ingine tunaletewa na sanduku kwenda kuzika. Na hii ndio ninasema ni lazima ikome. Hatuwezi kama wazazi, hata kama jamii, tuwe tuna kazi yetu ni kufanya kazi, kuomba, kujibidiisha. Tunaleta watoto wanaenda shule, nao wengine bidii yao ni kuweka vile na kujua vile wataua watoto wetu. Hii ni lazima tutashikana mikono. Ndio mmeona tuko na maaskofu, tuko na mapastors, kila mtu tumesema kama kanisa, na hata wale wa ndugu zetu Waislamu, hata Wahindi tumesema, kwa sababu hii mambo ya mihadarati haichagui. Ukienda kwa maskini iko, ukienda kwa tajiri iko, ukienda kwa mzungu iko, ukienda kwa Mwafrika iko, mtu mweusi, mtu mweupe. Ukienda hata muende town zingine, uende Nairobi iko, nikija hapa ninaikuta iko. Some of our children in colleges and universities are depressed and they are very suicidal, while their parents and spiritual leaders seem to have stepped back from their role as mentors and coaches and moral compass of a society.
Our children are desperately looking for something to hold on to, someone to talk to, and far too often they find solace in the crutches of addiction. It is our duty to provide a holistic solution to transform their lives. Today, ladies and gentlemen, we come here to break the ground for Wellness Center, a divine health village, which through God will dignify and make sure that there is a complete turnaround, 360 degrees help to our children. In Nairobi, at Pefa Church in Donholm, Nairobi, we started a feeding program for the young men in crutches of addiction. One by one, we have watched these men transform into a sober and athletic individuals that are useful and productive in the society. In Kiambu County, we have seen community-based rehabilitation that transform lives of the youth who have been caught up in drugs. These youths, they have started doing some small enterprises, cottage industries that they are making soap and recycling and manufacturing paints, among other skills, to enable them to start small businesses, light industries at the convenience of their homes. Finally, I know that together as ambassadors, we can be able to go to the men and the women who have fallen victims of this addiction, and we can tell them there is hope for tomorrow and there is another chance God wants to give them. To our children who are male children and the boy child. Vijana mko? Mumesikia vile tumesema? Mtakuja hapa kunisaidia kazi.